Leo tumechukua hatua zetu tukaweza kujumuika kwa ajili yake, na halijaanza kwetu sisi, bali limeanza kwa wale ambaye kwamba wametangulia na vile vile wameweza kusherekea mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba na fillah, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama tukimueleza hatuwezi tukamaliza kueleza sifa zake. Yeye ni mfano wa bahari, baharun la sahila lah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano wa bahari. Ala sabili mithal, mtu yoyote ataka kuogelea bahari ama ataka kuteka maji ya bahari, bila shaka hawezi akatafuta sehemu khas, bali huenda sehemu yoyote akateka lile maji ya bahari. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano wake. Eleza utakavyomueleza, hatuwezi kumaliza kumweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mimi nitaeleza machache tu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, moja katika sifa yake alikuwa halipizi ovu kwa ovu, bali alipiza ovu kwa mema. Ana kana la yujzi'u sayyi'ata bisayyi'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanyiwa mabaya, akifanyiwa maovu, halipi yale ambayo kwamba amefanyiwa, bali hulipa kwa wema. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alipowakusanya Makureshi katika Jabalu Safa, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa Makureshi wote wakamjilia, wakamkusanyikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumkusanyikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, akawanadia, hal tusaddiqunani fima akhbarakum, je, mwanisadikisha mimi yale ambaye kwamba nawatolea habari nyinyi? Mimi leo niko na habari. Je, habari kama hii nataka kuwafikishieni nyinyi, mtaweza nisadikisha? Basi wale Makureishi wote wakatamka, naam ya Muhammad, ma jarrabna alayka kadhiban mundu nashatika. Wanasema kwamba ndio Muhammad, tutakusadikisha kwamba wewe ni mkweli, twajua wewe sifa yako moja ni as-sadiqul amin. Mtume alikuwa ni mkweli, alikuwa ni mwaminifu. Sasa Makureishi wanamjua kwamba huyu hawezi akazungumza uongo, bali yale ambayo kwamba anatuambia sisi tuko tayari kukusadikisha ya Muhammad. Na vile vile akamwambia kwamba ma jarrabna alayka kadhiban mundu nashatika, hatukujaribu kwako wewe juu yako wewe uongo kwanzia umezaliwa, umekulia, umekuwa mkubwa, hakuna siku moja tukasikia urongo kwako wewe, bali wewe ukizungumza huzungumza ukweli. Angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia nini? Kumbe alikuwa anawalingania, awatoa katika dhulma, anawaingiza katika nuru, awatoa katika ziza, anawaelekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hapo kwa hapo Mtume sallam akawaambia, anqidhu anfusakum minan nar inni nadhirun min adhabi shadid, iokoeni nafsi yenu kutokamana na moto. Maana watoke katika ukafiri, watoke katika ujahilia, watoke katika ziza, waingie katika nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi iokoeni nafsi yenu kutokamana na adhabu kali. Kureshi wakawa wamesema, miongoni mwao wakajibu majibu mabaya, miongoni mwao mwingine wakamkubali Bwana Mtume Muhammad. Hapa hapa wengine wakamjibu Mtume Muhammad maneno mabaya. Miongoni mwao ni nani? Ni ammi yake Abu Lahab. Akaambia, ya Muhammad, alihadha jamaatana, yani wewe umetutoa kwetu, umewakusanya Makureishi wote, hujatuambia jambo lolote, umetukusanya kwa ajili ya jambo hili la kwamba sisi tuokoe nafsi zetu kutokana na moto. Alihadha jamaatana, hili ndo umelitukusanyia? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam.
Basi angalieni Abu Lahab ambaye ni ammi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambia nini? Mtu wa kwanza kumtukana Bwana Mtume ni yeye, akaambia tabban laka ya Muhammad, maangamivu yako wewe Muhammad, umetukusanya kwa ajili ya jambo hili. Angalieni, walitaka kuzima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, walitaka kuzima nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini angalieni Mola subhanahu wa ta'ala, huku mtume atukanwa, Mola subhanahu wa ta'ala humjibu Abu Lahab na kuteremsha sura nzima kumwambia tabbat yada abi lahabin wa tab, mpaka mwisho wa sura. Wale Makureishi walitaka kuzima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Mola subhanahu wa ta'ala kila mtume anapochukua hatua kueneza dini ya Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko pamoja na Mola wake. Anatukanwa lakini amenyamaza, anapakwa matope lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenyamaza. Namalizia na kisa cha mwisho. Kisa yenyewe ni kisa ya Utaiba ibn Abi Lahab, kijana wa Abi Lahab. Na kisa kama hizi ulama wameeleza katika vitabu zao, miongoni mwao ni al-Imam al-Hakim ameeleza katika Mustadrak ala Sahihain. Vile vile al-Imam Shawkani kisa kama hii ameeleza katika kitabu chake Nailul Awtar. Vile vile al-Imam Musa ibn Rashid al-Azimi ameeleza katika kitabu chake Al-Lu'lu' al-Maknun fi Sirati an-Nabiy al-Ma'mun, ameeleza kisa kama hiki, kisa cha Utaiba ibn Abi Lahab. Utaiba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika da'wa, tunaambiwa kwamba akawa Mtume analingania wale Makureishi, wale makufar. Utaiba akaingia katika mkusanyiko wa watu, akapasua kanzu la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipopasua Mtume sallallahu kugeuka, akamuona ni Utaiba. Akamwambia Utaiba, mbona anifanyia hivi na mimi nalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Utaiba anamjibu Bwana Mtume Muhammad, licha ya kupasua kanzu yako, bali nitafanya zaidi ya hili. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika, hakuchukua silaha kumpiga Utaiba, hakutukana Utaiba, bali alimuelekea Mola wake na kumwombea Mungu, kumwambia Allahumma sallit alayhi kalban min kilabi, e Mola, achilia nguvu ya simba huyu Utaiba. Kalb lughatan ni ulama lugha wanatuambia yutlaqu ala kulli sab'in aqurin. Kalbi bi maana kila mnyama ambaye kwamba humuuma mtu ama huua mtu. Lakini katika lugha tukisoma kalbu ni mbwa, unajua mbwa, lakini ni kila mnyama ambaye kwamba huuma mtu. Sasa Mtume sasa makusudio yake kuombea hii dua, Allahumma sallit alayhi kalban min kilabi, bi maana achilia nguvu ya simba miongoni mwa simba wako. Basi ule Utaiba akawa anajua kwamba huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anajua ametumwa na Mola wake. Kharaja fi qafilatin ila Sham. Ulama wanatuambia kwamba Utaiba akafunga safari pamoja na wafuasi wake wanaelekea Sham. Wakawa kabla kufika Sham, ikawa wako katikati ya msitu, wamechoka. Utaiba akaambia wenzake kwamba tupumzike, lakini jueni, inni akhafu da'wata Muhammad, mimi naogopa ombi la nani? Muhammad, dua ya Muhammad alivyoniombea. Basi wale wenzake wakawa wanamlinda, wameketi kando yake, wamemzunguka Utaiba kwamba anaogopa dawa ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi watu walipomzingira Utaiba, yeye yuko katikati. Fajaa al-asadu hajama alayhi faqatala. Sallu ala nabi. Utaiba amezingirwa na wale walinzi wake, lakini ombi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam likakubaliwa. Simba akaja kumnyakua, kumshambulia Utaiba na kumuua hapo kwa hapo, wale wengine wakaachwa. Alitukanwa, alipasuliwa kwa kanzu yake, bali alimwombea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabana fillah, nasi tukitaka tuleleke katika malezi mazuri, malezi ambayo kwamba yanamridhisha Mola subhanahu wa ta'ala, tukifanyiwa vibaya basi tuwajibu kwa vizuri. Kwa haya machache, Naona mashekhe wako hapa, wao ni wajuzi zaidi kuliko mimi. Inshallah, pale ambapo kwamba nimekosea watanirekebisha. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.